Saizi ndugu zangu, I hope wote mko poa. So nataka niongelee sakata hili linaloendelea la Fizzo. Honest, Fizzo anachokifanya ni kugombanisha watu na kuweka ubaya kwa mtu. I remember mimi Fizzo kama mlikuwa mjui, mimi Fizzo nimeanza kufanya naye kazi ilikuwa ni 2004, 2005 kama sikosei. Yeah, 2004, 2000, kama sio 2004, 2005 hapo ndo mara ya kwanza mimi nimefanya kazi na Fizzo. Unaona, tulienda kufanya concert Bukavu, nilikuwa nimemchukua kina Fizzo, marehemu Sosokei, kina Peraps, Pipen na wengine kwenye kundi lao. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi na Fizzo. Baadaye nikaja kufanya naye kazi, ilikuwa ni Kampala nadhani, baada ya hiyo miaka, kwa sababu show nyingine ambayo nilitaka kufanya naye kazi ilikuwa kipindi tumemleta MB Dogg Burundi zamani sana sana sana, hapo ndo MB Dogg ana hit. Lakini baadaye kazi nyingine nilikuja kufanya naye kazi ilikuwa ni Kampala, ambapo Uganda kweli mimi nilimlipa pesa yake, maelewano ilivyokuwa, avance nilimlipa akiwa Italy. Zingine makubaliano ilikuwa kabla hajapanda stejini apewe balance, na kweli balance yake before hajapanda stejini Kampala alipewaga pesa yake, lakini kutokana na jinsi alikaa sana Kampala, baadaye nikaja kusikia mke wake ana complain ati hatukumlipaga balance, kitu ambacho sio kweli, ilikuwa ni uongo. Na baadaye nilianza kusikia malalamishi, nilimuuliza yeye mwenyewe kwa voice note na akanijibu akaniambia, kaka, hao watu ni wagombanishi, wachonganishi, ijapokuwa ni vitu viliongeleka sana, nikawa nakaa kimya. Sasa mwisho wa siku naona kama kukaa kwangu kimya na kuaga is like everyone just want to take advantage, kitu ambacho sitakuja kukiruhusu kiukweli. Mimi Fizzo namheshimu, nampenda na anajua, unaona, katika watu I think wanakuwa na msupport mimi namba moja. Hata nilipokuwa Burundi alikuwa anaandaa Bantu Boy Tour za Burundi concert, mimi nilikuwa naenda kila province ya Burundi kumsupport, na nachukua watu naweka kwenye gari yangu na walipia watu wote mahoteli nini yote kwa ajili ya support, kumsupport. Sasa majuzi Fizzo tukakubaliana, tukaongea naye vizuri kuhusu kuja kufanya concert Ottawa na Montreal, tukakubaliana pesa. Fizzo akasinye kontra, niko na kontra naye, akaniomba deposit aliyoitaka nikampa, na nyingine nikamtumia Western Union akiwa Ufaransa, na risiti zote zipo. Nikamkatia tiketi ya ndege ya kutoka Paris kuja Montreal aller retour, nikabook venue Montreal, nikabook venue Ottawa. So baadaye akaja kuniletea story ambazo hazi make sense, zikaanza ingia huko zinatokea huko, kumbe ameshachukua pesa kwa promoter mwingine ambao aka announce show ya Montreal na Ottawa. Mimi nikaja kushtuka naona posters, namuuliza vipi? So nikajitahidi kuwa naongea naye private ili tupate solution. Mimi nikamwambia bro, mimi sina shida, nirudisheni gharama zangu zote, nirudishieni kilichokuwa cha kwangu chote, muendelee na mambo yenu. Hataki kunielewa. So mimi nikaendelea kukaa kimya, lakini sasa naona ukimya wangu is like kama mtu anataka kuchukulia advantage, kutaka kuniona mimi kama mpumbavu, kuniona mimi kama vile sina akili. Bro, wewe ni legend, na nakuheshimu sana sana, na sijawahi kukufanyia kibaya hata siku moja, na sijawahi kufanya lolote baya kwako hata siku moja, zaidi waga na kusapoti kwa hali na mali, iwe mchana au usiku. Hukupaswa kunifanyia hivi bro. Lakini kitu ambacho nasema, mimi sina shida Fizzo kufanya concert sehemu yoyote, Edmonton, wapi afanye, it's okay, but Kufanya Montreal na Ottawa wakati na contract yangu na nimelipa deposit na venue nimechukua na tiketi ya ndege nilikulipia, vyote, gharama zote nimefanya. Bro, trust me, labda nife leo, lakini kama nitakuwa napumua, hakuna concert hata moja itafanyika Montreal wala Ottawa. Hiyo haipo, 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 kwa sababu nipo naijua sheria na sheria inanilinda. I have contract, nina kila kitu ambacho kabisa najua kitakufanya ulipe haya yote. Now you can see ni game, natoa barua, ile barua ambayo Bantu Bob mmeandika ambayo iko na samba itatumika kama ushahidi wa kile ambacho mnazidi kufanya, kwa sababu contract ulisaini wewe. Nina receipt mpaka ya Western Union ambayo nilikutumiaga siku ambayo naambia nitumie kwanza hiyo kaka kama deposit leo weekend nini, nikatuma. Nina receipt ya transaction nilifanya kwenye kuna account ambayo ilinipa ya Ufaransa whatever, ambao unasemaga sijui hizo pesa ziko Belgium, sijui ziko nini, ziko nini, unajua wewe. Nina ushahidi wa kila aina. Sasa bro, mimi sina shida nawe, mnirudishie tu gharama zangu nilizotumia, that's it, muendelee na vitu vyenu. Lakini kusema eti mtu anidharau atumie advantage eti ahisi tu atafanya show, I swear to God, labda nife leo. Alafu na hii ndio itakuwa discipline kwa wasanii wote na watu wengine. Mimi sina shida na promoter anayemleta, sina shida na promoter aliyeenda. No, mimi niko na shida na msanii ambaye niliingia naye contract. So mimi naogopa Mungu tu, lakini sio binadamu yote kwenye dunia, sio kiumbe chochote. Alafu mimi ni nakuwa mtu mpole, mkimya na busara nazitumia, lakini mtu kitaka kuniona mimi stupid, I say. Anyway, acha tuone, tusiongee sana, acha tuone mshindi atakuwa nani. Si walisema Julai, sijui mimi, acha nione. As long as mtu ulisaini contract yangu, umechukua hela yangu, hati ingekuwa dola 1 ya kwangu, nimekata tiketi ya dola 4,000 na business class go and return, nimechukua venue, nimelipa venue zote mbili, I say trust me, hela yangu utalipa, utalipa vizuri sana, otherwise hakuna show itafanyika Montreal wala Ottawa, haipo. Labda nife leo, lakini nipo napumua. I say. Yani ni bora niongeze hela niingie hasara, lakini isifanyike na kila mtu ajue ukweli halisi. Cause legend kama wewe hukupaswa kufanya hivyo, ulitakiwa usimamie haki na ukweli na status ya jina lako, lakini sio kuplay this game, no.
Lydia.